Tayari nimeshafanya maamuzi.
Wow, umefanya maamuzi gani?
Maamuzi ya wewe kubaki humo ndani na si mama kuja hapa ndani.
Vizuri.
Mimi ndiye niliyebeba mimba miezi 9. Nililala njaa ili ninyi nilishe kitasa. Nilipambana usiku, nilifanya kila kitu. Leo mnaniita mchawi, nachukia jina langu.
Sasa huyu ndo mume wangu ninayemjua mimi. Alafu mume wangu, hebu weka akili yako vizuri. Huyu anayejiita mama yako, mbona ana watoto wengi sana? Hmm? Anaweza akaenda kwa shemeji tano. Anaweza pia akaenda kwa wifi yangu. Hamna kinachoshindikana. Alafu mume wangu, ujue ungenishangaza sana. Yaani kwa miaka yote tuliyokaa hapa, ndio uje unitupe kwa mtu anayejiita mama yako kweli?
Hivi nilizaa
Eh? Ina make sense?
uchafu mwilini,
Ah, anyways.
nilizani nimepata wakombozi, kumbe
Lakini pia naomba nikupongeze kwa maamuzi uliyofanya. Ni maamuzi ya kiume sana. Na kitu kingine ni wachache wanaweza kufanya hivyo. Hongera sana.
Kama mama ni Mungu wa pili, nipo katika fungu lipi?
Tabasamu basi. Ndio wangu sasa.
Nabaki naumia, najuta kuwa na watoto wasio kuwa na thamani.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Hivi wewe ni mtu wa kuisahaulisha akili yako isimthamini mama na kuipeleka kumthamini mwanamke? Ina maana kwamba yeye ndiye kaiteka akili yako kuliko huyo aliyeizaa hiyo akili. Ndiye anathamani kabisa kwenye hiyo akili yako kuitumia kuliko huyo aliyeizaa.
Ni kipi ambacho ukifahamu Mzee Shayo? Ni kipi ambacho umekisahau? Huyo mwanamke ambaye unamzungumzia ni mwanamke ambaye ameniheshimisha na kunipa thamani. Thamani ambayo sikuipata kwenye familia yangu. Si baba, si kaka zangu, wala dada zangu, wala mama. Mwanamke kanitoa mavumbini, kanikuta si mtu katika watu, kaniheshimisha ndani ya miaka 7. Naomba usisahau hilo Mzee Shah. Yaani naona kabisa umesahau kila kitu, ubaya na maovu yote alonifanyia mama. Leo hii unamhukumu mwanamke ambaye kanipatia thamani. Wewe unaona iko sawa hiyo?
Narudi pale pale, namaanisha kwamba mwanamke mtu ambaye amepatikana kwa karatasi na kalamu, na anaweza akaachika kwa karatasi na kalamu, nikimaanisha kwamba barua ya uchumba na karatasi ya talaka ndio vitu pekee ambavyo vimemleta kwako, na ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikamuondoa. Tofauti kabisa na mama yako ambaye wewe kumjua umemjua ukiwa viganjani mwake, ambapo ulianzia tumboni mwake miezi 9 aliyokuhifadhi ukiwa mwili wake. Leo hii hana thamani, unauthamini mwili ambao umeukuta ukiwa umeshakamilika. Nini hiyo? Nini?
Ina maana mume wangu ndo kakutuma uje niambie hayo maneno?
Una maana gani? Sijakuelewa bado.
Nakuuliza tena. Mume wangu ndo kakwambia uje uniambie hayo maneno?
Iko hivi. Unajua mimi nimeoa kwenye hii familia. Wewe umeolewa kwenye hii familia. Mimi nilikuwa natamani tuonekane wa utofauti kama walivyokuwa watoto wake, kwa sababu hakuna mtoto hata mmoja ambaye anataka kuishi na huyu mama. Matamanio yangu mimi na wewe letu liwe hili moja, tuweze kuficha aibu ya huyu mama, tumstiri. Hivyo nadhani watu ambao wanatufahamu sisi wakimuona huyo mama ambaye anazunguka kwa mitaani, anarandaranda mitaani, amekosa hifadhi, hana pa kulala, wanatufikiriaje wale watu ambao wanatufahamu sisi na kututambua? Huu ni kana kwamba kuna namna ambavyo tunakuwa tunamkosea yule mama.
Ina maana sasa wewe imefikia hatua ya mimi kunifundisha namna ya kuishi ndani kwangu, si ndio?
Najiuliza leo,
Wewe unashinda nini kumpeleka huko kwako? Paka kwa, yani kwa nini kwangu?
niliwahi kuzaa, nilitoa mzigo mwilini.
Mzee, hebu naomba usinivuruge. Yaani naona hapo unanichanganya sasa. Kwa nini mimi? Eh? Kwa nini lawama zote zije kwangu? Zisiende kwa kaka Tanu, zisiende kwa damu kubwa, zinakuja kwangu. Kwani mimi ndio ambaye natakiwa tu kufanya au? Au mimi ndio nitakuwa nikamtafute mama nikae naye? Kaka Tanu kamfukuza kama mbwa, kama takataka. Dada mkubwa akafanya hivyo hivyo. Sembuse mimi ambaye hata sijamuona. Kwa nini unaonekana unanilaumu mimi tena hapo? Nisikize mzee, nimefanya maamuzi kwa faida ya familia yangu. Tafadhali, kama hauna cha kuongea, tafadhali naomba niruhusu mimi niondoke.
Hapa kweli akili ya kupenda iko nje ya uwezo. Huyo mwanamke unayemthamini leo alikuona baada ya kutoka tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo mama yako ndiye aliyesababisha uonekanaji wako. Mwanamke kakukuta na ndevu. Mama yako amekuweka tumboni bila nguo na akakutoa tumboni ukiwa huna nguo na akakununulia nguo ukavaa. Mwanamke kakukuta ukiwa umeshaanza kununua nguo zako mwenyewe za kupendeza. Hii thamani yake inatoka wapi leo hii?
Najiuliza leo,
Eh?
niliwahi kuzaa, nilitoa mzigo mwilini.
Usipende kutekwa kiasi hicho. Sikiza. Mwanamke ni maembe ya msimu.
Nilidhani nimepata wakombozi, kumbe nimefungua vita moyoni.
Mwezi wa 8 mpaka Desemba mnaachana, lakini mama ni nazi, kila siku dafu ukihitaji lipo.
Wow. Kwako kwa sababu si umenielewa? Wewe umeolewa kwenye hii familia, mimi nimeoa kwenye hii familia. Unadhani yule mama atakapokuja kuwapa radhi watoto wake au laana, sisi haitatutafuna? Itatutafuna sisi mpaka na vizazi vyetu. Ndio maana kuna namna mimi natamani mimi na wewe tushirikiane kwenye hili, tuweze kumstiri yule mama, tuonekane wa utofauti na vizazi vyake. Basi unajua kuna namna natamani kwamba mimi na wewe letu liwe hili moja, ili tuweze kumstiri huyu mama. Sio, umenielewa? Hebu nikubalie kwenye hili, alafu wewe utakuja kuniambia mwisho wa siku, kweli kaka ulisema.
Sasa nisikilize nikwambie.
Ehe.
Siku nyingine usirudi hapa nyumbani kwangu kuniambia maneno ya kipuzi kama hayo. Nadhani tumeelewana.
Sasa mbona imekuwa ghafla sana namna hii?
Naomba uondoke kwangu.
Ungejaribu basi kunielewa kwamba nini mimi namaanisha, eh? Na si kunifukuza namna hiyo.
Nadhani nimezungumza Kiswahili ni lugha yako. Toka kwangu.
Hivi nilizaa, nilitoa uchafu mwilini. Nilizani nimepata wakombozi, kumbe nimeleta jeshi la maadui. Kama mama ni Mungu wa pili, mimi nipo katika fungu lipi?
Nanifundisha namna ya kuishi kwangu.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Hapa kweli akili ya kupenda iko nje ya uwezo. Huyo mwanamke unayemthamini leo alikuona baada ya kutoka tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo mama yako ndiye aliyesababisha uonekanaji wako. Mwanamke kakukuta na ndevu.
Mama yako amekuweka tumboni bila nguo na akakutoa tumboni ukiwa huna nguo na akakununulia nguo ukavaa. Mwanamke kakukuta ukiwa umeshaanza kununua nguo zako mwenyewe za kupendeza. Hii thamani yake inatoka wapi leo hii?
Hivi nilizaa nilitoa uchafu mwilini,
Eh? Usipende kutekwa kiasi hicho. Sikiza. Mwanamke ni maembe ya msimu.
nilizani nimepata wakombozi, kumbe nimeleta jeshi la maadui.
Mwezi wa 8 mpaka Desemba mnaachana, lakini mama ni nazi, kila siku dafu ukihitaji lipo.
Kama mama ni Mungu wa pili, mimi nipo katika fungu lipi?
Shoga yangu, hivi mnaona kitu mnachokifanya mpo sahihi kweli? Eh? Mnamwacha mama yenu anateseka, anahangaika mtaani, jua lake mvua yake, alafu watoto wake nyie mpo, mnashindwa kumsaidia au kumpa hifadhi. Mnaona mnachokifanya mpo sahihi kweli? Eh? Na isitoshe kaka yako yupo, dada yako yupo, eh? Wanashindwa kumchukua mmoja wapo akae naye au msaidie, eh? Mbona mnakuwa hivyo? Alafu kumbukeni yule ni mama yenu, eh?
Hivi unajua ulivyokuja hapa mimi nikajua utakuja kuongea mambo ya maana. Eti unakuja kuongea mambo ya familia yangu. Wewe na kuhusu nini? Eh? Wewe tu ujitambue na ujielewe. Kwenye ndoa na mwaka pili huu. Sijawahi kutema mate wala tu kulamba ndimu ya uongo na kweli. Na dadangu kashaniambia huko mamangu ndo anayeniloga kwa sababu kaenda kwa mtaalamu kaambiwa. Unataka nimng'ang'anie mamangu mimi wa kazi gani? Wakati yeye ndo mbaya wetu. Anatuloga familia nzima, afu unataka eti mimi nimkumbatie. Naanzaje? Na nina moyo gani huo? Sitaki ushauri huo ndugu yangu.
Hivi unajua mimi najisikiaje nikitembea mtaani nasema kuhusu wewe, eh? Naonekana sio rafiki bora kukushauri kuhusu mama yako, au nashindwa kukushauri wewe kuhusu kuelewana na mama yako. Mbona mnakuwa hivyo lakini, eh? Yule ni mama yenu, hata mfanye nini, yule ni mama. Natambua mama hakosei, eh? Na atabaki kuwa mama milele.
Shoga yangu mimi naona leo hauna cha kuongea. Na kama huko umetoka unajua kuna chakula hapa cha mchana. Leo ngoma nagwa, hamna kitu. Si umenielewa? Fanya uende tu, maana unachokiongea hakina hata maana kwangu.
Sawa, lakini nakupa kama ushauri tu, ila ipo siku utakuja kunikumbuka rafiki yangu.
Nisikilize wewe. Kuanzia leo hii sitaki ushauri wako. Kama unajijua sana ni mama ushauri, kashauri wanaohitaji ushauri wako. Mimi hapa kwangu sitaki. Na alafu ukiwa unakuja hapa ndani kwangu, je, unakuja kwenye mambo ya vikoba, hela na mambo mengine. Sijui umenielewa? Fanya wewe.
Najiuliza leo, niliwahi kuzaa au nilitoa mzigo mwilini? Nilijani nimepata wakombozi, kumbe nimefungua
Mimi sidhani kama kuna chochote cha kuongezea hapo. Kuanzia sasa hivi hutakiwi kuonekana hapa ofisini kwa sababu wewe umeshafelisha michongo. Ikitokea tukawa tunawalea watu kama nyie, watu 10 kama nyie, unadhani kampuni yetu itaendelea? Kama umeweza kuharibu dili la tofali 10,000, tofali 10,000. Hivi unadhani sisi tungeuza hizo tofali 10,000 tungekuwa wapi sasa hivi? Tusingekuwa hapa tulipo. Kampuni yetu ingekuwa inaendelea kudevelop every day. Lakini tumefeli kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Alafu unataka tuendelee kukulealea tu. Hauhitajiki hapa kazini. Kuanzia sasa hivi tunavyoongea.
Bosi, kuna namna natamani nikushirikishe ambayo ninayopitia mimi kwenye familia yangu, lakini sema ndo vile tu, alafu na mimi kuchelewa haikuwa makusudi bosi. Mimi nina changamoto ambazo napitia mama mkwe wangu, natamani kuna namna nimsaidie bosi. Alafu ukishasema unifukuze mimi kazi bosi, nitaishije? Kwa sababu hata hiyo familia yangu mimi nakula, nalipa kodi, navaa, nawasaidia watu kwa ajili ya kazi. Hasa leo hii bosi, kweli mimi unifukuze kazi kweli kwa ajili tu nimechelewesha hili dili? Ni madili mangapi bosi mimi nimeyaleta hapa na nimeyapambania, nimeyafanya vizuri kwa usimamizi ulionyooka. Leo dili moja bosi, mema yote niliyofanya na maana kampuni hayaoni kweli bosi.
Wewe una akili timamu? Najua labda unanipa sababu, unataka kunipa sababu zenye mashiko Unaniambia masuala ya mama mkwe wako? Mama mkwe kwenye kazi, mama mkwe. We chizi wewe. Azima humu. Malizi. Njia ni ile pale, unaweza ukaelekea.
Naam mke wangu.
Halo mwangu.
Naam sweetheart.
Hivi nikuulize swali. Kwa umeamua kumtuma mume wa mdogo wako kuja kunitukana nyumbani kwangu, si ndio?
Mbona sielewi chochote mke wangu?
Yaani kaja hapa nyumbani kwangu ananifundisha namna ya kuishi kwangu, si ndio?
Hebu nisikilize mke wangu, mimi sijamtuma mtu yoyote. Sijamwelekeza mtu yoyote na kuzungumzia masuala yetu ya kifamilia. Tafadhali hebu nisikilize mimi mume wako.
Kaja hapa eti oh, mama yetu tumleta hapa nyumbani kwako, nyumba yako ni kubwa. Nyumba yangu inamhusu nini yeye? Alinisaidia kujenga? Alileta kokoto au mchanga?
Hajachangia hata msumari. Hebu nisikilize mke wangu, mimi sijamtuma mtu yoyote. Sijamwelekeza mtu yoyote na kuzungumzia masuala yetu ya kifamilia. Tafadhali hebu nisikilize mimi mume wako.
Ujue mimi tabia hizi mume wangu sizitaki kabisa, wala sizihitaji kwa nyumba yangu.
Mke wangu, nimekuelewa. Hebu relax. Hili jambo nalifanyia kazi. Relax mke wangu, cool down. Okay?
Kwanza uko wapi?
Natokea nyumbani kwa mzee Shah. Alikuwa amenihitaji mara moja.
Sasa nisikilize. Mimi sitaki shida yoyote na familia yako wala wewe mwenyewe. Ninachokitaka kwa sasa hivi, naomba uje nyumbani.
Jiuliza leo,
Sawa mke wangu, nakuja.
niliwahi kuzaa, nilitoa mzigo mwilini.
Nakupenda mke wangu.
Nilidhani nimepata wakombozi, kumbe nimefungua vita moyoni.
Niletee laana za ukoo wenu.
Bosi, nisaidie nafasi ya mwisho na kuomba, wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu hakitajirudia tena kilichotokea leo bosi wangu. Nipo chini ya miguu yako, nisaidie meneja, jaribu kuongea na bosi anielewe na kuomba tafadhali. Unaelewa mimi ambavyo tumeishi na nyinyi hapo, umeelewa uadilifu wangu mimi kazini, unajua kila kitu. Jaribu kuongea na bosi anisaidie meneja, na kuomba tafadhali. Nisaidie, nisaidie. Naenda kudhalilika mimi mwanaume mwenzio, nadhani mimi nitaishije? Mimi na mke natakiwa nilipe kodi napokaa nimepanga mimi.
Na imani nikiongea kwa kutumia mdomo naona kama sieleweki au nisikii. Kama unahitaji punishment pia inawezekana. Nimekwambia njia ni ile pale, unaweza ukaelekea nyumbani kwako baba. Wewe familia kwako si ndio first priority? Nenda kwenye first priority yako, fuata moyo wako unavyosema. Kazi unakuja kazini kufanya nini? Tusipigizane kelele, nenda nyumbani kwako. Toka ise. Hivi Watanzania tuna mambo gani ya kipuzipuzi? Yaani kazini kunapokupa kula, hiyo familia yako yenyewe usipokuwa na kazi itakaa hapo nyumbani kwako. Watakaa tu nyumbani kwako mnatazamana, nenda kale familia huko na mama yako mkwe sio na nani yako na unakuja kunipa sababu za kichizichizi tu eti mama mkwe amefanyeje? Sasa sisi tofali 10,000 tunafeli kwa sababu ya mama huyu chizi huyu eh. Eti mama mkwe anakuja kabisa, mama mkwe kafelisha. Watu ndio maana hatuendelei. Nchi za wenzetu watu wako bize na kazi muda wote. Sisi eti mama mkwe familia unamletea nani familia yako? Ah, nenda kwenye familia yako. Wewe mkeo mwenyewe asipokula nini watu wanaenda kumla yeye ili ale. Chizi wewe.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Ni mara.